Nataka nizungumze kwa uchache sana. Moja, ninamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini katika wizara yetu ya maji katika kuhakikisha tunamsaidia Watanzania waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Imani huzaa imani. Mheshimiwa Rais ametuheshimu sisi. Wapo Watanzania wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi kama tunaofanya kazi sisi, lakini ametuona sisi kwamba tunaweza tukamwakilisha. Mheshimiwa Rais, heshima uliyotupa sisi tunakuahidi kwamba hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha wana Dar es Salaam na Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipokuwa nimeteuliwa katika wizara hii ya maji, nilifanya ziara katika mkoa huu wa Dar es Salaam, wilaya zake zote, yote katika kuhakikisha tunasikiliza kero, lakini ni namna gani tunaweza kutatua kero zao kubwa. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani zilikuwa tatu. Moja ni kuhusu swala zima la usomaji wa mita, kwamba kwenye mapungufu kwamba zinakuja bili lakini zimekuwa na changamoto. Lakini la pili, maeneo mengi ya pembezoni yalikuwa hayana maji. Ukaenda Goba, ukaenda Kigamboni na maeneo mengine yalikuwa hayana maji, kwa maana ya pembezoni mwa miji kwamba wamekuwa na changamoto ya maji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa eneo hili leo hili la pembezoni, leo hii tumefika hapa kushuhudia usaini wa miradi sita, ni jambo la kihistoria na ni jambo la kupongeza sana. Hongereni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kuwaombea dua na kumwombea afanye vizuri zaidi na zaidi. Mimi nimesimama hapa kuwaombea dua DAWASA katika kuhakikisha mnafanya kazi nzuri ya kuhakikisha mnamtoa mwanamama ndoo kichwani na kufikisha azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji. Lakini lingine niwaombe sana ndugu zangu wa DAWASA, katika hili eneo la bili tumeona kazi kubwa mnayoifanya na mmefanya jitihada kubwa la uanzishaji wa prepaid meter. Endeleeni katika kuhakikisha wananchi wengi wanafikiwa katika kuhakikisha kero hii tunaindoa ama kuifuta kabisa. Lakini tunaridhika kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Binafsi nimefarijika, mtendaji mkuu wa DAWASA, nakumbuka nilikupigia simu usiku kwamba pamoja na changamoto kubwa ya maji, lakini eneo la Pugu hususan Pugu Sekondari, shule ya Baba wa Taifa haina maji. Leo umezungumza hapa kwa ujasiri mkubwa kwamba maeneo yote watakayopeleka maji katika shule hile ambayo Baba Taifa na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji umefika, umetuheshimisha sana. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Na Mheshimiwa Waziri, kama ulifikiria kumhamisha labda akasaidie kazi katika wizara, naomba Mheshimiwa umwache aendelee kufanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Waziri, ninaomba nitume salamu kwa Watanzania. Salamu yetu, lakini pia tuwaombe radhi. Jukumu la serikali yoyote ni kuhakikisha inapeleka huduma ama kuondoa kero. Jukumu la wizara yetu ya maji ni kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji. Kiukweli na tukiri, kwenye eneo la maji vijijini ilikuwa ni changamoto kwetu sana, na hii yote imetokana na muundo mbinu wa wizara yetu. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua waziri wetu Mbarawa. Amefanya kazi kubwa ya muundo kwa kubadilisha muundo wetu wa wizara. Asante sana Mheshimiwa Waziri, wewe ni jembe wembe na unatosha. Mimi binafsi Mheshimiwa Waziri nakukubali sana. Una hiana, umeenda kuinyoosha wizara kwa muda mfupi sana. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mimi msaidizi wako sitakuwa kikwazo katika kuhakikisha yale mazuri kwa ajili ya kuifanya mapinduzi makubwa katika wizara yetu tunayafanya kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini tuna katibu mkuu imara na watendaji sasa hivi wapo vizuri sana. Sisi kama viongozi tutaendelea kushikamana katika kuhakikisha tunafanya mapinduzi katika wizara ya maji. Hii ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutahakikisha Watanzania Wa mijini wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili la vijijini, moja ya changamoto kubwa kwamba kulikuwa na miradi mingi inajengwa leo inatoa maji, kesho haitoi maji. Tumekuwa na utitiri wa kandarasi wa babaishaji. Tumeona baadhi ya wahandisi wamekuwa wakihujumu wizara hii ya maji. Mheshimiwa Waziri, jana tumeanzisha wakala wa maji vijijini. Nataka nikuhakikishie kesho ama kesho kutwa tutatoa orodha ya makandarasi yote ya babaishaji ambao wamehujumu wizara yetu ya maji, na tutawapeleka katika bodi ya kandarasi, na hakuna kazi yoyote watakayoifanya katika wizara hii ya maji. Lakini pia tutatoa listi ya wahandisi wote wa maji ambao maeneo yao tulipita, ambao wamefanya ubabaishaji mkubwa, hawana nafasi, watafute kazi ya kufanya. Kulikuwa na uhujumu mkubwa sana Mheshimiwa Waziri. Leo mtu akiwa na mtaji hata wa kuuza mbao hana sehemu ya kwenda kuwekeza na kuja kuwekeza katika wizara yetu ya maji ili atengeneze magorofa. Hawana nafasi Mheshimiwa Waziri. Tujipange katika kuhakikisha fedha zile ambazo zinazokuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini tunazisimamia na tunazifuatilia, na imani yetu na kwa Mheshimiwa Rais sisi tutafia kwenye matenki katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii ya maji. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, tuna imani kubwa sana na wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wanafanya kazi nzuri sana. Wameweza kuwasemea Watanzania na wameweza kukubali bajeti yetu katika kuhakikisha inapita na kwenda kutekeleza. Hatuna maneno matamu sana ya kusema, ila tunataka tuwaambie, wakisoma tenzi za rohoni inasema unapotembea na kuzuru wengine, naomba usinipite Mwokozi. Hatutowapita katika majimbo yao katika kuhakikisha mnatatua tatizo la maji. Lakini serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli haina ubinafsi. Leo hata maeneo ya wapinzani, leo katika mikataba hii nayo tutawapelekea maji. Chezea Magufuli wewe. Nimtie moyo rais wetu, pamoja na kazi nzuri ambayo anaoifanya, atatukanwa,atabezwa, lakini nashukuru sana. Leo nataka nimtie moyo asome tenzi za rohoni ya tufani linapovuma, adui akiniuzi nami nikisumbuka, Mungu huvigeuza vyote huwa baraka. Maneno yoyote ambayo yatasemwa dhidi yake mabaya, asijisikie vibaya, achape kazi. Mwenyezi Mungu atageuza kuwa baraka, na Mheshimiwa Rais aende kufanya kazi na kuwaletea maendeleo makubwa sana katika nchi yetu.
Pia nitoe pongezi kwa kusaini mkataba huu ambao ni takriban bilioni 114, na mkoa wetu wa Dar es Salaam utapata kiasi cha bilioni 77 katika kusaini maeneo makubwa manne. Hicho ndicho kishindo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Ndio kishindo na ndio mziki mnene. Hiyo ndio habari. Mheshimiwa Waziri, katika maeneo manne ambayo yatakayosainiwa, kwanza kabisa tuna eneo lile la Ubungo ambalo kutakuwa kuna kusainiwa mkataba kutokea pale kwenye Chuo Kikuu Terminal mpaka Bagamoyo, ambapo itakuwa na kilomita hizo 429 na watu watakaofaidika ni 750,000. Hilo sio jambo dogo, ni kishindo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Lakini pia kutakuwa kuna kusainiwa katika eneo la Mwanagati Kitunda, ambapo wakazi wapatao 173,818 na wenyewe watafaidika, ambao ni maeneo katika kata za Vituka na Buza, watapata huduma hii ya maji. Lakini pia tutakuwa kuna eneo ambalo litasainiwa ambalo la Kigamboni. Mheshimiwa Mkurugenzi amelizungumzia sana eneo la Kimbiji Mpera, ambapo kutakuwa kuna uchimbaji wa visima 20 na kutakuwa kuna lita milioni 260 kwa siku ambazo kwa zinatoka na zitasaidia sana wenzetu wa Kigamboni. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hamkuwasahau, lakini kwa lita hizi mtakuwa mmepunguza tatizo kubwa sana ambalo bado walikuwa wanalalamika, na tunajua bado mpo kuendelea katika kazi hii na jitihada hizi zinaonekana. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo pia. Pia kutakuwa kuna usambazaji wa mradi wa maji Kisarawe Pugu, eneo la Gongo la Mboto, Pugu Station, Airwing na Ukonga na Majohe. Hapa kutakuwa kuna mabomba ambayo yatalazwa ambayo yatakuwa na kilomita 60 Alafu na watu wapatao 450,000 watafaidika. Na hapa mimi naomba niipigie debe kwa sababu ni wilaya yangu, tumepata bilioni 8.5. Ilala oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo tunakushukuru sana na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka haya. Mimi naomba nikusemee hapa Mheshimiwa Waziri, juzi niliona kwenye gazeti kuna watu walikuwa wanalalamika wanasema tunamsubiri Mbarawa aje atujibu maji. Hapa jibu lao limeshajibiwa, maji yanakuja kwa fedha hizi na zile zingine ambazo Mheshimiwa Mkurugenzi umesema unaendelea, ni kwamba tutakuwa tuna maji unapofika Disemba, haya yote yataondoka. Kishindo kikianguka kinaanguka kwa nguvu, na hiyo ndio habari yake. Mheshimiwa Rais wetu oye! Kwa hiyo katika haya ningeomba kushukuru sana, lakini wakati nashukuru pia naomba nitoe ombi maalum. Kuna maeneo mengine ambayo tulikuwa tuliyagusa. Najua katika maeneo ya Bonyokwa pale mtakuwa mnaendelea na kuweka mabomba, lakini kuna maeneo mengine ambayo hatujayataja, maeneo ya Kivule na Zingiziwa. Tunaomba wakati mtakapokuwa mnaweka mabomba, basi kule msipasahau, kwa sababu tunapakumbuka katika miradi yote mingine, lakini bado katika maeneo ya maji tungependa sana na mkakumbuka maeneo hayo. Kwa hiyo hilo ni ombi letu maalum ambalo tulikuwa tunakuomba.